Ukiharibu mahusiano yako na pesa ukiwa kijana, basi maisha yatakufundisha kwa maumivu ukiwa mtu mzima. Na ukweli mchungu ni kwamba vijana wengi hawana shida ya kipato, bali wana shida ya maamuzi. Kama unajua kwamba maamuzi yako ya kifedha hayakupelekei kuwa tajiri zaidi, basi tafadhali nisikilize kwa makini, kwa sababu umri huu unaweza kuwa mwanzo wa uhuru wako wa kifedha au unaweza kuwa mwanzo wa stress za maisha kwa miaka mingi sana ijayo. Leo nataka tuzungumze vitu vitatu muhimu sana ambavyo hutakiwi kabisa kuvichukulia poa kuhusu pesa ukiwa bado kijana. Na kama utaelewa haya mapema, basi unaweza kujiokoa na makosa ambayo yanaumiza watu wengi sana ukubwani au tu wakishazeeka. Jambo la kwanza ni usichukulie poa nidhamu ya matumizi ya pesa. Tatizo kubwa la vijana wengi sio kupata pesa. Tatizo ni kutokujua namna ya kuitumia hiyo pesa wanayoipata. Unakuta mtu akipata pesa kidogo tu anaanza matumizi ya haraka na matumizi ya hovyo. Yaani utakuta ananunua simu mpya, outing, nguo mpya. Yaani anataka maisha yake yaonekane mazuri kabla hata maisha yenyewe hajajijenga vizuri. Kitu kibaya zaidi ni kwamba mitandao ya kijamii imefanya vijana wengi sana waishi maisha ya mashindano. Yaani utakuta watu wanaumia kimya kimya moyoni wakijaribu tu kujionyesha kwamba wapo vizuri. Sasa nisikilize kwa makini. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuonekana tajiri na kuwa na amani ya kifedha. Utakuta mtu ameweza kuvaa vizuri sana lakini ana madeni kila kona. Anaweza kuposti maisha mazuri lakini ndani anapitia pressure kubwa sana ya pesa. So ukijifunza nidhamu ya matumizi mapema, maisha yako yatabadilika sana hapo baadaye. Kila unapotoa pesa, jiulize kwanza, je, hiki ninachonunua kinanijenga au kinanifurahisha kwa dakika chache tu? Sababu ukweli ni kwamba usipokuwa na nidhamu ya pesa, ile pesa ikiwa kidogo, basi hata ukipata pesa kubwa haitokuja kukutosha kamwe. Jambo la pili ni usichukulie poa elimu ya fedha. Shule nyingi zinatufundisha namna ya kutafuta kazi, lakini mara nyingi hazitufundishi namna ya kuishi na pesa. Ndio maana utakuta kuna watu wanaingiza kipato kizuri au kipato kikubwa, lakini bado wana struggle kila mwezi, yani wanaishi paycheck to paycheck. So ukishaanza kupata pesa, unatakiwa pia ujifunze jinsi pesa inavyofanya kazi. Lazima ujifunze kuhusu akiba, uwekezaji, biashara, debts, risk na namna ya kukuza kipato chako, kwa sababu pesa bila maarifa huwa zinapotea kwa haraka sana. Kitu kingine muhimu ni kwamba usikubali kutumia muda mwingi kwenye entertainment kuliko kujifunza skills mpya au tu kujiongeza wewe mwenyewe kiujuzi. Yaani dakika 30 za kujifunza kila siku zinaweza kubadilisha maisha yako kabisa ndani ya miaka michache tu. Jifunze kuuza, jifunze communication, jifunze marketing, jifunze kutumia internet kutengeneza pesa. Sababu kwenye dunia ya leo mtu mwenye maarifa ana advantage kubwa kuliko mtu mwenye nguvu pekee. Nakumbuka uwekezaji mkubwa zaidi unaweza kufanya ukiwa kijana ni kuwekeza kwenye akili yako, kuwekeza kwenye ujuzi wako na kujiongezea skills tofauti tofauti. Jambo la tatu ni usichukulie poa watu unaokaa nao. Yaani your network is your net worth. Hii vijana wengi sana huwa wanachelewa kuielewa. Watu unaokaa nao wana uwezo mkubwa sana wa kubadilisha future yako kuliko unavyofikiria. Ukikaa na watu wasiokuwa na direction, muda mwingi utakuta mnautumia kulalamika, kufanya upuuzi na kutumia pesa ovyo. Lakini ukikaa na watu wanaofikiria maisha yao, wanaotaka kukua, wanaopambana kujijenga, hata mindset yako utakuta inaanza kubadilika. Kuna marafiki ambao watakupeleka karibu na ndoto zako, lakini pia kuna marafiki ambao watakupeleka mbali kabisa na ndoto zako. So usikubali pressure ya marafiki ikufanye utumie pesa vibaya ili tu uonekane au ili tu uendane nao. Wakati mwingine maturity ni kusema tu kwamba yo, sina budget ya kufanya hicho kwa sasa. Na hakuna aibu yoyote kwenye kujijenga we mwenyewe maisha yako kimya kimya. Kwa sababu watu wengi wanaokucheka leo kwa sababu we ni bahili au unabana matumizi, kesho watakuuliza, ulifanikiwaje? So linda mazingira yako, linda akili yako na linda future yako. Sasa leo natamani uondoke na hichi kitu kimoja tu kwamba maisha mazuri ya kifedha hayaanzi pale unapopata pesa nyingi. Yanaanza pale unapojifunza kuziheshimu pesa unazozipata sasa hivi. So usichukulie poa nidhamu ya matumizi, elimu ya fedha na watu unaokaa nao. Hivi vitu vinaweza kujenga maisha yako au vinaweza kuvunja maisha yako kabisa. Na ukweli ni kwamba miaka yako ya ujana ndiyo foundation ya kujenga maisha yako yote.
So ukijenga vizuri sasa hivi, basi future yako itakuwa na options nyingi sana. Lakini ukicheza na muda huu, basi maisha yako yanaweza kuwa magumu kuliko ulivyotarajia. Na kama umefika mpaka hapa, naomba ucomment hapo chini sentence hii kwamba najijenga leo kwa ajili ya maisha yangu ya kesho. Usisahau kulike hii video, kusubscribe na share hii video kwa kijana mwingine ambaye unajua anahitaji kusikia ujumbe huu. Pia kuna link ya community yetu ambayo nitakuwekea hapo kwenye description pamoja na website yetu ambapo unaweza kupata kitabu changu kinachohusu namna ya kutengeneza pesa. Tushirikiane kwenye kujenga kizazi chenye akili ya pesa, nidhamu na maono makubwa. Tutaonana kwenye video inayofuata. Thank you so much for watching. Bye.